بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1447، katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuendelea kueleza matukio yanayofungamana na Ghazwatu Bani al-Mustaliq au al-Muraisi'. Na tulitaja kuwa katika vita hivi walitoka na kwenda vitani wanafik wengi zaidi kuliko vita vyovyote vingine, akiwemo Abdullah ibn Ubay ibn Salul, pia alikuwepo katika wale waliokwenda katika vita hivi. Na nia yao wanafik ilikuwa ni kwenda kwa ajili ya kuleta mpasuko baina ya waumini na safu ya jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukataja kuwa wanafik baada ya vita hivi walizua mambo mawili makubwa sana katika fitna ambao walikuwa wataka kuiingiza baina ya Waislamu. Na kwanza tumeeleza katika kikao kilichopita kutaka kugonganisha baina ya Muhajirin na Ansar, na yale yaliyopita katika tukio hilo. Tukio la pili tunaweza kusema kuwa katika vita hivi kumetokea hadithul ifki, tukio la uzushi mkubwa waliouzua wanafiki. Na hii fitna kana a'zama fitnatin hakaha almunafiqun, katika fitna zote walizozizua wanafiki, hii ndio ilikuwa ni fitna kubwa kabisa, hakuna mfano wake. Abdullah ibn Ubay bin Salul katika hivi vita alimtupia tuhma Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha ya uchafu. Bimaana sasa hivi amefikia mpaka katika kuingilia nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutaka kutupa maneno machafu katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo insha Allah taala tutalizungumzia tukio hili leo, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kulimaliza, maana ni refu kiasi, tutalimaliza insha Allah. Na leo tutarudi kwa maneno ya muhusika wa tukio hili mwenyewe ajieleze, Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu anha. ولنترك الصديقة بنت الصديق عائشة رضي الله عنها تروي لنا حديث الإفك كاملا. Yeye mwenyewe Aisha radhiyallahu anha ndiye aliyepokea tukio hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho na yale yaliyojiri katika tukio hili, kama rawahu aimmatul hadith wa ashabu siyar wal maghazi.
Kama walivyopokea maimamu wa hadith na wale walioandika katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na vita vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qalat Aisha radhiyallahu anha, Aisha radhiyallahu anha asema, na ili tukio ni muhimu sana sababu fitna yake yaendelea mpaka leo. Siku iliishia wakati ule, imeishia wakati ule kwa waumini, lakini kwa wanafiki mpaka leo. Na tukio hili wengi katika watu umedhihiri unafiki wao kupitia tukio hili, wengi. Na ndio maana wanawavyuoni wakawahukumia Rafidha Mashia kuwa ni wanafiki katika huu umma, kwa sababu haya maneno ambao wanafiki walikuwa wakieneza wao mpaka leo wayaeneza hata baada ya kuteremka Qur'an, kama tutakavyoeleza. Taqulu ummu almu'minin Aisha radhiyallahu anha: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يخرج أقرع بين أزواجه، فأيتهن خرج سهمها خرج بها رسول الله صلى الله عليه وسلم معه. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake 9. Anapotaka kusafiri hupiga kura baina ya wake zake ni upi atakayesafiri naye. Na kura hii sio kura demokrasia mnavyoelewa, majority wins, la. Huandikwa majina ya wake zake katika karatasi, kisha yule ambaye jina lake litatoka kwa kuchagua yoyote katika zile karatasi, basi yule ambaye jina lake litatoka ndo atasafiri naye. Kwa ikawekwa ile kura. Falamma kana ghazwatu Bani Mustaliq aqra'a baina nisaihi kama kana yasna'u. Mtume sallam akapiga kura baina wake zake kama anavyofanya katika safari zake nyingine. Fakharaja sahmi alayhinna ma'ahu, kivutwa hivi jina lilotoka la nani? Aisha radhiyallahu anha, ahabbu an-nisa'i ila an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndiye anayependeza zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam ampenda zaidi Aisha radhiyallahu anha. قالت فخرجت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بعدما نزل الحجاب، nikatoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kushuka amri ya hijab. Tumeeleza huko nyuma aya iliyoshuka katika kuamrisha wakeze Mtume sallam kuweka hijab, hijabu nisa an ru'yati ar-rijali lahunna. Baada ya kushuka aya ya hijab ikawa ni wajistiri wanaume wasiweze kuwaona wanawake. Kwa hili tukio limetokea baada ya kushuka aya ya hijab. Qalat fakuntu uhmalu ala haudaji wa anzilu fihi, nikawa nabebwa juu ya haudaj. Haudaj ni kile kinachotengenezwa juu ya mnyama kama mfano wa chumba hivi kidogo, kwa hivyo yuko ndani alikuwa. Kwa hiyo alikuwa akiingia ndani ile haudaj na imefunikwa sababu aya ya hijab ishashuka. Kisha masahaba kuna sehemu za kushika hubeba wakaweka juu ya ngamia, ikafungwa vizuri, kisha safari ikaanza. Qalat fasirna hatta idha faragha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ghazwatihi tilka, tukaenda katika safari yetu ile mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza vita vyake, maana vita vishaisha. Waqafala raji'an ila almadinati, ikawa sasa ameanza safari yake ya kurudi Madina. Nazala fi ba'd almanazili, akashukia sehemu ile aliyoshukia, lakini njiani walikuwa wakipumzika huku waendelea na safari yao. Fabata bihi ba'd al-layl, wakajipumzisha pale sehemu katika usiku. Thumma adhana fi an-nas birrahil, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatangazia masahaba wake kuanza safari. Sababu safari zao walikuwa wakisafiri zaidi wakati wa Usiku hakuna jua, joto limepungua, safiri wakati ule. Qalat faqumtu hina adhinu birrahil, mimi nikasimama alipotangaza Mtume sana watu ondoka. Famashaitu hatta jawaztu aljaysh. Aisha radhiallahu anha sema nikaenda mpaka nikalipita jeshi, ay litaqdhiya hajataha munfarida. So alikuwa anataka kukidhi haja yake, akaenda sehemu ya mbali kukidhi haja yake. Falamma qadaytu sha'ni aqbaltu ila rahli, nilipomaliza lile jambo langu nilikuwa nataka kulifanya nikarudi katika kipando changu. Bimaana baada ya kukidhi haja yake akarudi ili aje kwenye kipando chake. Falamastu sadri, nikishika kwenye kifua hivi, fa idha iqdun li min jaz'i dhafarin qad inqata'a, akiangalia mkufu wake umekatika, hauoni. Akajua kuwa mkufu wangu umekatika nilivyokuwa kule na kidhi haja yangu. Faraja'tu altamisu iqdi wa habasani ibtigha'uhu, nikarudi kule kwa ajili ya kutafuta ule mkufu wangu niliouangusha kule. Asema katika kutafuta kule kukanizuia mimi muda mrefu kule, mimi natafuta mkufu. Wa aqbala ar-rahtu alladhina kanu yarhaluna li, wale masahaba waliokuwa wakibeba ile haudaj kuiweka juu ya ngamia wakaja pale, fahtamalu haudaji, wakabeba ile haudaj. Farahaluhu ala ba'iri alladhi kuntu arkabu alayhi, wakapandisha ile haudaj juu ya yule ngamia aliyekuwa akimpanda Aisha radhiallahu anha. Kwa hiyo wakaiweka pale juu. Wahum yahsabuna anni fihi, wao wadhania kuwa mimi nipo ndani pale. Si mtu aweza kuuliza, kwani wakati wabeba hawahisi kuwa kile kitu ni kepesi, ndani yaweza kuwa hakuna mtu? Aisha asema, sikiza hapa, wakana an-nisa'u idhaka khifafan lam yathqilhunna al-lahm, na wakati ule ilikuwa wanawake wamekonda, wanawake wote, hii ndio ilikuwa hali yao, walikuwa wembamba, kulikuwa hakuna wanawake wazito wakati ule. Na kusema hivi haimaanishi kuwa mwanamke akiwa mzito ni kitu kibaya. Watu watafautiana katika miili, mwingine mnene, mwingine mwembamba, mwingine mrefu, mwingine mfupi, hii ni maumbile. Lakini wakati ule walikuwa wanawake wembamba. Ni kama sisi sasa hivi tuzungumze kuwa watu wa zamani ilikuwa jambo la kuwa mnene ni nadra, kwa sababu kazi zao zilikuwa ngumu, walikuwa pengine wakulima, wakitembea sana, sababu ya yale maisha walioishi. Lakini sasa hivi tuseme kwa mfano, wengi utawapata wapata tabu watu kupunguza ile miili kwa sababu ya maisha wanaoishi. Katika usafiri kumekuwa na usahali zaidi, hakuna kutembea, na yalipokuja matukutuku basi ndio basi, yamtoa mtu nyumbani kwake yamregesha mpaka mlangoni kwake, hatembei, hapati tabu. Usijali, akifika miaka 50 ashika bakora na kiuno, hawezi tena. Kwa nini? Kwa sababu mwili wazidi. Ingawa mtu atakana aangalie afya yake katika hili. Mwili mkubwa si mzuri kikweli. Mtu kuwa na mwili mnono si kitu kizuri. Mara nyingi mtu hupatwa na maradhi ya kila aina kwa ajili ya kuongeza mwili. Almuhim, tukirudi hapa, wanawake walikuwa wakati ule ni wembamba, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akawaita qawarir. Nasema rifqan bil qawarir. Qawarir ni chupa very, yani soft ile chupa, ukigusa waweza kuivunja. Kwa wanawake wachukuliwa vile wembamba wakati huo. Inma taakulu alulqata min at'am, kwa sababu walikuwa kila chakula kichache. Wakati ule kulikuwa hakuna kule kufungukiwa na vyakula na nini, walikuwa kila chakula kichache.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hata aliwahi kushindana mbio na nani? Na Aisha radhiallahu anha, akiwa na mwili kama huu. Kaliambia jeshi lake lisonge mbele, jeshi likenda, kisha akamwambia Aisha hatushindane mbio. Wakashindana mbio, Aisha akamshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamshinda. Baada ya muda Aisha umri uliposonga mbele, yeye akawa yuanza kuongeza katika mwili. Safari nyingine Mtume sallam akaliambia jeshi liende mbele. Jeshi lilipokwenda mbele akamwambia tushindane. Wakishindana akashinda Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia hadhihi bitilka, hii nimekushinda kwa ile ishakulipiza. Alikuwa akifanya nini? Akifanya dhihaka na mke wake Aisha radhiallahu anha. Kwa usijidai wewe watoka utokako na hasira zako mpaka ndani ya nyumba pia jifanye una hasira, ukiingia cheki nini wewe na jito lako hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam afanya dhihaka na wake zake mpaka yofanya hivi. Wewe waweza kutasawar yotoka kwenye vita, elewa yotoka vitani, wewe watoka hapo, watoka Kongowea tu wewe, jifanye una hasira na unatoka kula maembe na mapapayo, lakini ukiingia nyumbani hucheki. Ah, si sawa. Huku nje usicheki, kuwa serious, naamiliana na watu kama mwanamume sawa. Ukiingia nyumbani badilika, wacha watoto wafurahi, mkewe afurahi, wachekeshe watu, wafurahishe watu. Ukitoka kama ambaye si wewe ulikuwa ukichekesha watu kule nyumbani, hivi ndio sawa. Lakini unaweza kumwona mtu nje huku, mashaallah, aamiliana watu vizuri, ni mcheshi, afurahisha watu, akirudi nyumbani tu ageuka, unaona jifanya acheki na watu, si sawa, si mzuri huo. Almuhim, Aisha radhiallahu anha alikuwa ni mwembamba wakati ule. Falam yastankir alqaum khiffat alhawdaj hina raf'uhu, kwa hawakuona kitu kipya kigeni kuwa wamebeba ile haudaj nyepesi, sababu wajua ile aliyoko ndani ni mwepesi, yuko hapo ndani. Wa kuntu jariyatan hadithata sin. Hapa pasikilizeni vizuri. Aisha radhiallahu anha asema, na mimi nilikuwa ni binti mwenye umri mdogo wakati ule. Hapa maneno haya yana maana makubwa sana, ni kuwa Aisha atoa udhuru wake kabisa kwa matukio yote atakayotokea. Tuelewe kuwa alikuwa ni binti mdogo, hana uzoefu wa mambo. Kwa waweza kuuliza maswali hapa, alipokuwa amesahau mkufu wake, si alikuwa amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nimesahau au mpepoteza mkufu wangu, nisubirini. Lakini kwa kuwa alikuwa ni mtoto mdogo, akaona nitakwenda tu mara moja, mimi pale nitafanya nini, nitaupata ule mkufu, nitarudi. Au waweza kusema si angekwenda na mmoja katika wanawake waliokuwa pale akamwambia basi twende pamoja tukautafute. Hakufanya pia hivyo. Kwa nini? Wa kuntu jariyatan hadithata sin, alikuwa bado ni mtoto mdogo. Na lau kama utasoma mengine baada ya hapo, Aisha alikuwa hafanyi hivyo, sababu ashapata tajruba kwa yale yaliyojiri huko nyuma. Kwa alikuwa ni binti mdogo, na wakati ule Aisha alikuwa na miaka 15 peke yake, 15 years. Mtoto mdogo, mtoto mdogo wa miaka 15 apatwa na janga kama hili kubwa sana. Qalat fab'athu aljamala wasaru, wakamwamsha yule ngamia, safari ikaanza. Aisha yuko wapi? Atafuta mkufu wake, hajafika. Qalat fawajadtu iqdi ba'dama istamarra aljaysh, nikapata mkufu wangu baada ya kuwa jeshi lishaunganisha safari, washakwenda. Faji'tu manazilahum walaysa biha da'in wala mujib, nikifika pale mahali tuliposhukia hakuna mtu hata mmoja, hakuna anaita wala anaitikia, hapana mtu kabisa. Faammamtu manzili alladhi kuntu bihi, sema nikakusudia kwenda pale mahali ambapo nilikuwepo pale. Wadhanantu annahum sayafqiduni fayarji'una ilayya, nikadhania kuwa Wakifika huko mbele watanikosa katika ile haudaj, watarudi waje wanichukue pale pale. Haina haja ya kwenda mbali, kwenda huko akanitafuta, nitaketi hapa hapa, wakiona siko watakuja kunichukua. Fabaina ana jalisatun fi manzili, nikiwa katika hali ya kuwa nimekaa pale na wasiwasi na hamu, watakuja saa ngapi? Waqad talaqaftu bijilbabi, na mimi nilikuwa nimejifunika na jilbabi yangu, nilikuwa nimevaa jilbab. Ghalabatni aini fanimtu, nikapatwa na usingizi nikalala. Na hii ni kwa hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Hafidh Ibn Hajar ataje ihtimali ya ule usingizi uliompata, ataje yuhtamalu an yakuna sababu an-nawm shiddatu al-ghamm alladhi hasala laha fi tilka al-hala, huenda ule usingizi ukawa umemjia kwa ile huzuni na dhiki aliyokuwa nayo katika hali kama ile. Na mara nyingi sema mtu akipatwa na dhiki, jambo ambalo aogopea jambo ambalo si zuri, pengine laweza kutokea, aweza kupatwa na usingizi pale, fikra mpaka yuanguka yualala. Au sema au anna Allah subhanahu wa ta'ala latafa biha, au Allah subhanahu wa ta'ala akamrehemu Aisha, faalqa alaiha an-nawm, akamletea usingizi, litastariha min wahshati al-infiradi fi al-barriyati bil-layl, ili apate kupumzika kutokamana na ule upweke aliyokuwa nao akiwa yuko kule jangwani peke yake. Mtoto wa kike wa miaka 15 yuko peke yake pale, akalala. وكان صفوان بن معطل السلمي رضي الله عنه من وراء الجيش. صفوان بن معطل المعطل السلمي، صفوان بن معطل السلمي akawa yuko nyuma ya jeshi. Faadlaja faasbaha inda manzili, kwa yeye alichelewa katika kuja kwa sababu Allahumma saiban nafi'an, walikuwa wakibakisha mtu nyuma. Kazi yake yeye ni kuangalia ikiwa jeshi wameangusha kitu, yeye waokota, ufahamu, kwa kubakia mtu kule yuachelewa huo, ili lile jeshi likisonga yeye waje nyuma yake polepole. Ikiwa kutaanguka kitu njiani, yuokota yuwaletea kule mbele. Huyu bwana akaja, akifika pale asubuhi, yuko peke yake, lakini kabla ya kupambauka, yani wakati wa alfajiri ule, bado kuna nini? Kuna kiza hivi. Faraa sawada insanin naimin faatani, akaona weusi wa kama mtu alala pale. Safwan akasongea mpaka pale, nani yule alala? Faarafani hina raani, na Aisha alikuwa amelala, uso wake wakati amelala ulikuwa uonekana. Akifika pale akamuona, na alikuwa yuamjua Aisha radhiallahu anha kabla alhijab, wa kana yarani qabla alhijab, kabla kuteremka aya ya hijab alikuwa yumjua Aisha. Alipoona hivyo Aisha radhiallahu anha asema fastayqadtu bistirja'ihi hina arafani. Safwan alipoona akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, kwa sauti. Na hii ni katika adabu na heshima aliyokuwa nayo Safwan, kwa sababu hakumzungumzia neno lolote, amesema tu inna lillahi wa inna raji'un kwa sauti ili afanye nini? Asikie, aamke. Aliposema Aisha sema nikaamka kwa ile istirjaa nilimsikia akisema pale aliponijua mimi. Fakhammartu wajhi bijilbabi, nikajifunika uso wangu kwa jilbabi yangu. Yani pale pale Aisha radhiallahu anha alipojua kuna mwanamume akajifunika uso wake. Allahu anha qalat wallahi ma kallamani kalimatan, kwa ihtirami ile sahaba aliyokuwa nayo asema hakunizungumzisha hata neno moja, hata kuniambia salamu alaykum hakuniambia. Wala sami'tu minhu kalimatan ghayra istirja'ihi, wala sikumsikia akitamka neno lingine mbali ya kusema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hatta anakha rahilatahu, akamweka chini ngamia wake.
Fawatia ala yadayha qala fawatia ala yadayha farakibtuha, kwa akamshukisha chini ngamia, akampisha Aisha akapanda juu ya ile ngamia. Fantalaqa yaqudu birrahilata hatta ataina aljaysha ba'dama nazalu mughirina fi nahri adh-dhahira, akawa yatembea na yule mnyama mpaka akalipata jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa mchana, wakati jua lilivyokuwa kali, kama wakati wa kabla ya dhuhuri, walikuwa wakipumzika pale. Waliposhukia pale akaja naye radhiallahu anha. Falamma raa dhalika an-nasu qalu ma qalu, walipoona jambo hilo watu kila mmoja akaanza kusema yake aliyosema. Wa halaka man halaka, na akaangamia aliyeangamia kwa yale maneno aliyosema. Wa kana alladhi tawalla al-ifka, na yule aliyesimamia jambo la huu uzushi aliyouzua na kumsingizia Aisha radhiallahu anha, Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Huyu bwana ndiye akaanza kueneza uvumi baina ya watu. Wanafiki bwana, watu wabaya sana. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala ana hikma kubwa sana katika hili tukio kutokea. Hakuna mtihani unaompata mwanamume katika nyumba yake utakuwa mkubwa zaidi kuliko mtihani wa kusingiziwa mkewe jambo chafu. Ikiwa wewe una matatizo katika nyumba yako, hakuna mtihani mkubwa kwa mwanamume kama huu. Allah ataka kutufundisha sisi matatizo yanayotokea katika majumba yetu tuyatatue vipi. Likatokea tukio kama hili ambalo laweza kumpata mtu yoyote, lakini utalitatua kwa njia gani? Kwa likatokea katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aisha sema thumma qadimna almadinata, kisha tukafika Madina. Hata hayuko yeye, kuwa watu wafanya nini? Wazungumza maneno dhidi yake, yeye mwenyewe habari ana, hajui maskini kama kuzungumzwa nini. Na katika hikma ya Allah na rehma ya Allah kwa Aisha asema fashtakaitu hina qadimtu shahran, nikawa mgonjwa nilipofika Madina, mwezi mzima sitoki nyumbani. Simafahamu, mwezi mzima azungumzwa yeye mjini, yeye yuko ndani ya nyumba mgonjwa, hajui chochote kinachoendelea. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumzia ile tukio ile akasema innal ladhina yarmuna almuhsanat alghafilat, hata hafikirii hicho kitu katika akili yake, wala hajui kama kumbe kuna watu kule wamzulia yale waliomzulia, waeneza uvumi, yeye yuko nyumbani hana habari, mwezi mzima mgonjwa, hajapata nafuu mwezi mzima. Wannasu yufiduna fi qawli ashabi al-ifki, na watu waeneza na zile porojo za zungumzo kule za wale waliozua ule uvumi. Wala ash'uru bi shay'in min dhalika, na mimi sina habari yoyote kuhusu yale yanayozungumzwa huko nje. Illa anni qad ankartu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam al-lutfa alladhi kuntu ara minhu hina ashtaki, isipokuwa kuna jambo nikaliona kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ule upole wake juu yangu ninapokuwa mgonjwa sikuuona, simuone kama Mtume sallam achangamka akiingia kwangu. Inma yadkhulu alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fayusallim, Mtume sallam akiingia kwangu alikuwa akinisalimia. Thumma yaqulu kaifa tikum, hali yenu vipi, uendeleaje? Akishamwambia anaendelea vizuri, thumma yansarif, yotoka. Bimaana Mtume sallam ameathirika na ili tukio likimuudhi moyo wake alayhi salatu wassalam, hajui ghaib alayhi salatu wassalam, kinyume na wanavyozungumza makhurafi. Makhurafi wakwambia Mtume sallam ayuajua ghaib, ajua wangapi wataingia motoni, nani ataingia peponi, ajua kila kitu. Wacheni ujinga makhurafi nyinyi. Sasa kwa nini amia na tukio hili namna hiyo? Ama alikuwa yuwafanya acting, alikuwa yuwajua kwa si kweli, lakini bado yuja kwa la Mtume sallam alikuwa hajui, hajui. Hakuna anayejua ghaibi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na mitume wake huwajulisha yeye ile ghaibu, kuwa kuna kitu fulani kitatokea, ajulishwa, sio kuwa yuwajua yeye. Ama kabla ya hapo hajui ghaibu.
Alayhi salatu wassalam. Lakini makhurafi watakuwalisha watu, na ukipinga wewe unaona ampendi mtume huyo, ampendi mtume. Hebu acheni mambo yenu, ni kila kitu basi mkifinywa mahali bila dalili humpendi mtume, si wa kweli. Na ushahidi tuangalieni sura zetu na zenu, watu watajua nani ampenda mtume. Wewe angalia sura ya mtu wa sunna na sura ya khurafi, sura tu utajua huyu ampenda mtume, huyu mbona amfanana Abu Jahal, Abu Jahal hivi. Ukimwona ile sura yake kapapura kila kitu, ingelikuwa ile leza ile waweza kwenda kuilipia, wangelipa zile ndevu zisitoke, zikabwaleza, akabaki bila ndevu. Mwenyewe hana habari, kidevu kama embe, hana habari, hataki. Halafu yomuona mwanamume wa kisawasawa yuko pale mbele yake, ansimama na devu lake, wewe mpendi mtume, hebu nyamaza wewe, sije nikanguruma tu hapo ukaanguka. Ha? Sije nikanguruma ukaanguka, si. Allah musta'an. Qalat fadhaka alladhi yuribuni wala ash'uru bisharri. Aisha sema ule muamala wa Mtume sallam kuingia na kutoka ukawa nitia shaka, lakini sijui kama kuna shari kule nje, kuna shari sijui. Qalat hatta kharajtu ba'da ma naqahtu, nilipopata nafuu nikatoka. Fakharajat ma'i Ummu Mistah qibala almanasi'i, nikatoka pamoja na mama yake Mistah katika sehemu ya kukidhi haja. Kwa akatoka na mama yake Mistah. Na Mistah radhiyallahu anhu wa ardha, huyu ni mtoto wa khalati yake Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, first cousin, yani huyu wa kama ammi yake nani? Aisha radhiyallahu anha, na alikuwa ni sahaba min albadriyin, katika wale waliohudhuria vita vya Badr radhiyallahu anhu wa ardhah, lakini akateleza katika tukio hili. Binadamu si maasumu, akawa katika wale ambao wazungumza hili tukio, bimaana akafuata ule uvumi uliokuwa wazungumzwa na yeye akateleza. Sasa Aisha yuko na mama yake Mistah, wakaenda katika sehemu ya kukidhi haja, wa huwa mutabarrizuna, ile sehemu ya sisi kukidhi haja. Wa kunna la nakhruju illa laylan ila laylin, na tulikuwa hatutoki isipokuwa usiku mpaka usiku. Wadhālika qabla an nattakhidha al-kunufa qariban min buyutina, na hii ni kwa sababu walikuwa bado hakujaanza kujengwa vyoo wakati ule. Baadaye wakajenga vyoo, kama mtu yuko na nyumba yake aenda chooni. Kwa hiyo walikuwa wakikidhi haja sehemu ya mbali. Qalat wa amruna amru al-arab al-awwal fi at-tabarruz qibala al-gha'it, tulikuwa mambo yetu kama vile Waarabu walivyokuwa tangu na hapo, waenda sehemu hivi na mshuko mbali mbali na watu wakikidhi haja kule. Fakunna nataadha bilkunufi an nattakhidhaha inda buyutina, tulikuwa tunaudhia kutengeneza vyoo katika majumba yetu. Qalat fantalaqtu ana wa Ummu Mistah wa hiya ibnatu Abi Ruhmi ibn Abd Manaf wa ummuha bintu Sakhr ibn Amir khalatu Abi Bakr as-Siddiq. Kwa kuna uhusiano ha? Kuna uhusiano baina yeye na Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Aisha sema tukatoka pamoja usiku, wabnuha Mistah ibn Uthatha radhiyallahu anhu. Qalat fa aqbaltu ana, yani afwan, ni mama yake ndio alikuwa mtoto wa khalati yake Abu Bakr as-Siddiq, mama yake Mistah. Kwa hiyo Mistah itakawa Abu Bakr ni kama mfano nani? Mjomba wake, mfahamu? Yani mama yake Mistah na Abu Bakr as-Siddiq walikuwa ni first cousins. Sasa Mistah huyu ambaye ni jamaa yake nani? Abu Bakr as-Siddiq, na mafrudh ni kuwa jamaa yako ndio afanye nini? Akutetee, asimame na wewe, sio? Na la ajabu ilikuwa kila anachokihitajia Mistah katika maisha yake anayemsimamia ni Abu Bakr as-Siddiq. Yeye ndiye anayemlipia chakula chake, yeye ndiye anayemsimamia kadha mambo anayohitajia, sababu alikuwa ni katika mafukara, ni maskini. Kila anachokihitajia anayemsimamia ni Abu Bakr as-Siddiq. Kisha akaanguka katika huu mtihani radhiyallahu anhu arda. Qalat fa aqbaltu ana wa Ummu Mistah Qibala baiti qad faraghna min sha'nina, tulipomaliza jambo letu kule tukawa twarudi mimi na mamake Mistah. Fa'atharat ummu Mistah fi mirtiha, mama yake Mistah akateguka katika lile gauni alikuwa amevaa, sijui kama mtaita nini, nguo aliyovaa, akaikanyaga akaanguka. Faqalat, alipoanguka hivyo akasema ta'isa Mistah. Na ta'isa maana yake mtu kuanguka kwa uso, na hii ni dua walikuwa wakiapizana mtu angamie, yani naangamie Mistah, yani yeye anguka yeye asema Mistah mwanangu angamie. Faqultu laha bi'sa ma qulti, Aisha akamwambia jambo baya ile umenisema. Atasubina rajulan shahida badran, wamtusi mtu ambaye ameshuhudia vita vya Badr. Unaelewa Waarabu hapa, hakusema atasubina shuhada Badra, hakusema hivyo, asema atasubina rajulan shahida badran, wamtusi mtu ambaye ameshuhudia vita vya Badr. Vipi utamtusi wewe? Sababu ilikuwa fadhila yao ni kubwa mno. Faqalat ayhanta awalam tasma'i ma qal, ewe mwanamke wewe hujui Mistah yasema nini wewe? Hujui, huna habari yoyote. Wallahi Aisha hajui chochote kinachoendelea kabisa, hajui mjini kusema nini, habari hana kabisa. Kumbe kwa tokota bwana, na yeye habari hana. Faqultu wama qal, ansema nini kwani? Qalat fa akhbaratni biqawli ahli al-ifki, akanijuza ule uvumi unaoenezwa na wale waongo waliozua ule uvumi. Fazdadtu maradan ala maradhi, si ndio alikuwa anapata nafuu, maradhi yakaanza upya juu ya yale zaidi ya yale yaliyonipata. Watu wasema mimi kuhusu mimi hivyo, alikuwa hajui maskini. Qalat Aisha radhiyallahu anha, Aisha radhiyallahu anha asema falamma raja'tu ila baiti wa dakhala alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fasallama, niliporudi nyumbani akaja Mtume sallallahu alayhi wasallam akaingia akasalimia. Thumma qala kaifa tikum, vipi huko muendeleaje? Faqultu ata'dhanu li an atiya abawayya, wanipa idhini niende kwa wazazi wangu, nitakwenda kuwaona wazazi wangu. Qalat wa ana hinaidhin uridu an astayqina alkhabara min qibalihima, na mimi wakati ule nataka kwenda kuhakikisha hizi habari kwa wazazi wangu, je, ni kweli watu wasema hivyo? Qalat faadhina li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallama kanipa idhini. Faji'tu abawayya, kaja kwa wazazi wangu. Faqultu li ummi ya ummata ma yatahaddathu an-nas, ewe mama yangu, hebu nijuze watu wazungumza nini kuhusu mimi, kuna maneno nasikia mimi, hebu nipe habari, una habari wewe watu wazungumza nini kuhusu mimi? Lakini huyu mama alikuwa na hikma sana. Qalat ya bunayatu hawini alayki, ewe binti yangu, kebu tulia, hili jambo lako tulia nalo. Fawallahi laqallama kanat imra'atun qattu wadi'atun 'inda rajulin yuhibbuha walaha dharairu illa aktharna 'alayha, mara nyingi mwanamke mzuri, yani amwambia Aisha radhiallahu anha, sababu Aisha alikuwa na uzuri sana. Mara nyingi mwanamke akiwa mzuri tena apendwa na bwanake na ana wake wenza, basi kwa ule uhasidi ule watakuwa wamsingizia na kumzungumzia mama ambayo hanayo. Kwa hiyo usijitie dhiki. Na haya maneno yaonyesha hikma ya mama yake Aisha radhiallahu anha, kuwa kabla ya kumwambia chochote akaanza kumtuliza mwanzo, ili asilipokee lile jambo na dhiki. Qalat faqultu subhanallah walaqad tahaddatha an-nasu bihadha, subhanallah, watu wazungumza maneno hayo. Kwa na yeye akaelewa kuwa akusudia ni kweli, haya maneno yaenea. Kwa hivyo qalat Aisha li ummiha, Aisha radhiallahu anha akamwambia mama yake, waqad alima bihi abi, na je baba yangu ana habari kuwa mimi nazungumzwa hivyo?
Qalat na'am, akasema ndio, ni habari za enea kila mahali. Qultu wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yajua hizi habari? Qalat na'am wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam yajua. Aisha sema wasta'bartu wa bakaitu, nikalia sana. Yani kumbe hizi habari watu wote wanazo, mimi peke yangu ndio sijui. Fasamia Abu Bakr sauti wa huwa fil baiti yaqra, na Abu Bakr alikuwa yusoma Qur'an nyumbani, yuko chumba kingine, akasikia sauti ya binti yake. Fanazala faqala li ummi ma sha'nuha, qalat balaghaha alladhi dhukira min sha'niha. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu aliposhuka kaulizia ana nini Aisha, mama yake akamwambia zile habari amesikia zinazozungumzwa kuhusu yeye. Fafadat ainah. Abu Bakr as-Siddiq akalia kwa hili tukio. Waqala, kisha akamwambia Aisha, aqsamtu alayki ay bunayatu illa raja'ti ila baitiki, na kuwapia ewe binti yangu, rudi nyumbani kwako, ondoka hapa, nenda kwako. Qalat faraja'tu, nikarudi kwangu. Na hapa pia tupata faida nzuri sana ambayo ni ya kitarbia, hasa kwa wazazi. Yaweza kutokea mambo katika majumba, mtoto wa kike anapokuja kwako kushtakia jambo, pamoja na kuwa Aisha radhiallahu anha sio kuwa ametoka katika nyumba ya Mtume sallam, ametoka kwa ruhusa, lakini hakuna stara kama mtoto wa kike kuwa katika nyumba yake. Amekuja kwako, mmekosana na bwanangu, kwa lipi? Kwa jambo fulani, ukaliona lile jambo halina uzito, mwanangu rudi kwako, rudi kwako, mregeshe. Na ikiwa waweza kulitatua, ikiwa ni la kutatuliwa, nenda kalitatue lile jambo, lakini mregeshe kwake, maadamu lile jambo si la kumtoa ndani ya nyumba yake, mregeshe. Kwa hiyo haya ndiyo yaliyojiri mpaka hapa. Kwa tumefikia kwa Aisha hizi habari ashahakikisha, arudi nyumbani kwake, habari anazo. Kwa kuanzia hapo kutatokea matukio gani, insha Allah taala nitakuja kueleza biidhnillah taala katika kikao kitakachokuja. Tumalizie kile kilichobakia katika qissatu al-ifk. Na hiki kisa wanaoviona wametaja faida nyingi sana ndani yake, zaidi ya faida 70. Ukifuatiliza wanaoviona waeleza faida za hiki kisa zaidi ya 70. Kuna fawaid za aina mbalimbali, na zaidi katika muamala wa namna gani mwanamume ataliendesha jambo la matatizo yaliyoko ndani ya